Karibu kupitia Kayuni TV Online na sehemu pekee ambayo tunakutanisha wewe na wale mastaa wako ambao pengine kukutana nao imekuwa ni kupitia TV tu. Leo hii ni naye Msamiati hapa, mmoja kati ya wasanii wakubwa, na this time around amedrop ngoma, lakini pia soon atatujuza kuhusiana na mipango ya video yake ya Ndagha.
Ugomenye Ndagha, ugomenye Ndagha mwe ndagha ndagha.
Si mchezo, inakuwaje? Kama kawa. Ndagha. E bana, Msamiati, kuna vitu vingi nataka tufahamu kutoka kwako. Moja kubwa ni kupitia uzalendo ambao umekuwa ukiufanya. So many times tunaona kupitia nyimbo zako haukosi kuwakilisha unakotoka.
Yeah.
Kwa nini huwa inakuwa hivi?
Ah, we kangi uso tukawa janga. Sasa tutakaa huko Kombwani kwa Dar es Salaam tujifanye sio Dar es Salaam. Si wayo wananiliwa Mbeya. Sasa tusipowakilisha tunapotoka tutawakilisha wapi? Unajua tu, kila kitu kinaanzia nyumbani baba. Ukitaka kwenda mbele rudi nyuma.
Oh yeah.
Tumerudi nyuma, tuko hapa tunaenda mbele sasa.
Anatukumbusha baadhi ya kazi zake ambazo ameshawahi kuzifanya hapa hapa. Nakumbuka kuna kazi alifanya na marehemu Godzilla RP bro, lakini muziki bado umebaki na unaendelea.
Yeah. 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 Yeah.
Tujuze kuhusiana na ile time kipindi kile tunaye Godzilla, lakini pia yapi ambayo unayo yakumbuka kutoka kwake. Actually hatusemi tunawakumbuka watu tu baada ya kupita, lakini kuna vile ambavyo mioyo yetu huwa inatuambia.
Yeah. Yeah. Tunashukuru kwa sababu Zila ni mtu ambaye alitufungulia milango.
Yeah.
Alitufungulia milango, tunashukuru Mungu tumepata bahati ya kufanya muziki naye, na sio mmoja tu, tumefanya miziki minne mitano, lakini watu wameweza kuona mziki mmoja ambao ulikuwa ni Issue.
Issue.
Godzilla ni msanii ambaye alikuwa ni msanii wa Makochali, ni msanii wa MJ Records, na mimi ni msanii wa Makochali pia, ni mtu wa MJ Records. Kwa tuko na Godzilla, tumekuwa naye karibia miaka nane, 9 tumekuwa pamoja. Ni mtu ambaye ametukaribisha mjini, alitupokea usiwe janga tufumile kukaja huku, tumefika pale mjini hatujui hata mtu. Unajua Godzilla ni mmoja kati ya watu waliotupokea, waliotuonyesha watu, waliotuonyesha vitu, alitufungulia njia. Mbali na muziki ambao tulifanya naye MJ Records, kuna muziki ambao tumefanya naye Bongo Records pale, amefanya Majani pia, miziki iko mingi. Kwa hiyo Mungu amrehemu, alale mahali pema, kwa sababu hata kipindi cha mwisho, bahati mbaya, kipindi ambacho tulikuwa katika hatua za mwisho za kufanya video ya Issue, kati ya baadhi ya nyimbo ambazo tumefanya naye, tulikuwa tunahitaji kufanya video katika kucapture ile ratiba yetu ambayo tulikuwa tumepanga kila baada ya miezi miwili kuachia kitu. Tulikuwa tunafanya vitu, tunapanga kufanya video ya Issue, lakini bahati mbaya mipango ya Mungu tena, mipango ya Mungu, uso tu hatukana lola kujoba.
Yeah. Yeah.
Mungu amrehemu baba, Mungu amrehemu.
RP Godzilla, lakini bado muziki wake umeendelea kufanya vizuri na kuna mengi ya kuzungumza hapa. Moja kubwa ni kuweza kuzungumzia hit single yake ambayo hivi sasa kila mtaa ukipita utasikia Ndagha.
Ndagha ugomenye.
Ngoma ambayo inafanya vizuri hivi sasa, ma DJs wanaopiga clubs wanafahamu, kina Caesar, kina Nicky, wakina Super wanafahamu kuhusiana na hiyo.
Yeah.
Kwa nini imekuja Ndagha kwa wakati kama huu?
Alafu kitu cha ajabu kwa sababu Ndagha hata haikuwa katika plan, yani sio kitu ambacho tulipanga kukifanya. Moment ya kutengeneza Ndagha ilikuwa ni kipindi ambacho tunatengeneza mziki ambao uliotakiwa kutoka kabla mwaka jana kuisha. Tuko studio na Makochali, hatua za mwisho kabisa. Tulikuwa tumeshafanya mara kwanza, leo tulikuwa tuna marekebisho madogo madogo. Kwa hiyo tumerudi, tuko tunafanya sauti, tunaingiza sauti. Kabla tujamaliza ikabidi tutoke nje. Kutana na Daxo, yuko na washikaji zake wengine ndio walikuwa wanacheza cheza muziki, wanapiga tu muziki. Unajua studio moment za nje zinapokuwa. Ila kati ya aina za muziki aliyokuwa anapiga ilikuwa ni baadhi ya midundo ambayo inaendana na maadhi haya ya Ndagha na nyingine. Sasa Marco anasema hivi vitu kama watu wanavifanya lakini wanavikoseaga kwetu kweli. Hawa wote wanaofanya wajanga wanajifanya wananilii, wanajifanya wao wasauzi, wanajifanya wa mjini, wanajifanya wa nini, labda ndo wanavyofanya. Ili ngakulonda jone ngubomba nifanye hiki kitu, basi niruhusu nifanye kama tunavyofanya nyumbani. Unajua zile. Tunaongea tu kama utani pale, tunacheka nini. Daxo akarudi studio, akaingia zake studio. Unajua kabla sisi hatujamaliza na Chali kurudi tena studio, Daxo amerudi na beat. Umeelewa? Yaani ni kitendo kama cha nusu saa, karudi na beat. Kaplay, mimi nasema he he, ugomenye. Marco Chali anatikia Ndagha. Na ile Ndagha ilikuwa automatically, sio kwamba hata ilipangwa. Na mtu mwingine anaweza akashangaa kwa nini Marco Chali anaweza akasema Ndagha, kwa sababu ya tabia yetu.
Yeah.
Watu wote waliotuzunguka wanajua mpaka Kinyakyusa na sikuaga. Wote, hamna mtu ambaye azungumze. P-Funk Majani mwenyewe anazungumza Kinyakyusa. Umenielewa? Watu wote Chali, watu wote ambao tuko nao karibu. Kwa ni namna ambavyo wamezoea. Hasa ameitikia Ndagha, tukaona hii huku, unajua, hii huku, anaambia hii huku. Inabidi uandike nyimbo. I'm like sawa, nitaandika nyimbo. Nataka muda kidogo wa kuandika nyimbo. Anasema hapana.
Hauhitaji kuandika hii nyimbo, sio ina nyimbo ambayo inatakiwa kwenda kuandikwa. Rudini studio mkamalize. Kwa hiyo tumetoka tumefunga ile project ambayo tulikuwa tunafanya, watu tukaweka pembeni, Dax akawasha nanili. Akawasha akaweka huu muziki, mimi nimeingia vocal room. Na kitu kingine ambacho nakupa ni exclusive, hii nyimbo nzima ilipigwa take mbili tu. Ni take mbili tu. Yaani biti liliwekwa, tumesikiza mara ya kwanza, tumefumba macho na vitu vyetu, likaanza tukapiga take ya kwanza, ni mwanzo mpaka mwisho. Take ya pili ilikuwa ni kujazia jazia, ndio zile amasikia huku na nilisema kuna mmoja kama unawaita watu wako bana tulinabo huko menye, zile zilipigwa baadaye, kwa sababu baada ya kusikiza take ya kwanza ile unajua muziki una lugha yake, unaona namna ambavyo unawaita watu zile tubuki unawaona ni kama uko mbali, afu unawaita watu wote kwamba wako na bana, waita wote, waje wote, waje wote, zile. Kwa hiyo ni take mbili tu nyimbo nzima.
Ni upande wa kurekodi, watayarishaji wa muziki wanafahamu. Yaani unapiga ile ya kwanza hukosei. Unajua watu wanapiga mpaka take 4 huko, lakini wanakwambia chache tu mambo yakawa yamekaa. Karibu sana hapa na bado tunadondoka moja kwa moja kwenye mengi ambayo yanatuhusu kupitia Kayuni TV Online. Usisahau kusubscribe YouTube channel hapo, inakuwa poa. Bado tuna mengi ya kuzungumza. Ana video inaitwa Machokodo na nyingine kadhaa ambazo zimesha fanya vizuri na bado nyingine zinaendelea kufanya vizuri. Hebu tupe picha ya ufanyikaji wa Machokodo. Yeah.
Kwe kera kwa lugano, kera kwa lugano. Tunashukuru kwa sababu sisi tumepata fursa ya kuwa tunafanya vitu, sio kufanya vitu tu na watu wakubwa ambao wanafanya vitu vikubwa, lakini tumepata nafasi ya kuwa tunaweza tukapeleka mawazo yetu watu wakayafanyia kazi.
Yeah.
Machokodo ilikuwa tofauti kwa sababu walionekana watu wengine. Ilikuwa ni namna ambayo tunataka kupeleka kitu tofauti. Watu wengi walikuwa waoga kwa sababu kwamba tunafanya mziki na director mkubwa, ndiye director namba 1 Tanzania, hakuna director kama yeye, Kenny kutoka Zoom Production. Big up kwake, tunashukuru sana. Ni mtu ambaye anafanya video kubwa zote za kina Diamond, zote za kina Rayvanny, ndio mtu ambaye tumefanya naye. Kwa watu wengi walikuwa na hofu kwamba mnawezaje kufanya video kubwa kwa budget kubwa alafu mkafanya mnavyofanya. Ilikuwa kama utani kwa watu wengine. Nadhani watu wameweza kuona tulivyofanya kwenye Machokodo, utofauti wake, hakuna video ambayo imefanyika kwa namna ile. Baada ya Machokodo tumefanya na Chana Sana. Pia ilikuwa na Chana Sana, kila mmoja atategemea watu watachana sana.
Yeah.
Lakini kwa namna ambavyo tumefanya, tumeonekana tulivyokuwa tumeonekana. Watu wanaweza kaenda YouTube wakaangalia video nzima, hamna sehemu ambayo tunachana, lakini tunaonekana. Kwenye kuonekana tulikuwa tunaondoa lawama za kwenye Machokodo. Machokodo watu walisema kwamba mbona kama mmefanya video kubwa lakini hamjaonekana. Kwa kwenye Nachana Sana tukasema tunaonekana lakini hatuimbi. Umeona hasa tunaelekea kwenye Ndagha. Ngoma iko kwenye Ndagha kama iko kwenye Ndagha.
Oh yeah.
Kwanza ni exclusive. Tulipokukaa hapa ina maana video tunafanyia nyumbani.
Safi.
Hey, we kange tukujobaga nyimbo na hii nyimbo inaitwa Ndagha, afu tukubombaga video na nili South Africa tena. Ni kweli tena South Africa kufanya moja moja, lakini tukubomba tumeshafanya South Africa, tumeshafanya da na madirector wote wakubwa. Imefika muda lazima turudishe nyumbani, tunafanya nyumbani na ndio maana tuko hapa.
Oh yeah.
Ni sanaa.
Sasa tufahamu sasa kuhusiana na mchakato ambao upo hivi sasa.
Mchakato mkubwa ulikuwa ni maandalizi ya kufanya video. Tunashukuru tumeshapata baadhi ya vikundi vya watu ambao wanacheza hapa. Tumepata vikundi vitano ni mjini, tutafanya mjini, ni nyimbo ya watu. Kwa tutafanya sehemu zote za watu, sio kwa ajili yetu. Watu walikuwa wanatamani labda tuweza tukaonekana, lakini sijui hata kama tutaonekana. Mimi mwenyewe sijui kama ndaonekana, sijui kwa sababu sio nyimbo yangu, ni nyimbo ya watu. Kwa kitu ambacho tunakifanya tulikuwa tunarudisha nyumbani na kuwapa support watu wa nyumbani, tunawapa kazi watu wa nyumbani. Kwa tumepata baadhi ya vikundi vitano ambavyo vitafanya shoot ambazo tutazifanya hapa mjini na sehemu zetu za mjini ambazo watu wamezichagua. Baada hapo tukuboka kukaja, tukuboka Rungwe, tukuboka Tukuyu, Kiwira, Mwakaleli, Ibigi, Para, sehemu zote, Ilolo, Kiera.
Yeah. Safi.
Ni nyimbo ya nyumbani, ni nyimbo ya vitu na kuonyesha vitu vyetu vya nyumbani. Kwa tuko katika mtiliko, tunamaliza wiki hii hapa maandalizi, weekend tutakopo tunasafiri, tutakopo Tukuyu upande ule wote. Kwa ina maana kuanzia wiki ijayo tunaanza kufanya video.
Oh yeah.
Yeah, ya Ndagha. Video ya kwanza tulifanya South Africa moja moja. Top video alifanya Shed Pro. Mtu alifanya video moja moja ni mtu alifanya El Chapo ya AY na video nyingine kubwa. Baada hapo tumekuja kufanya Machokodo. Mtu alifanya Machokodo ni Kenny. Ni director mkubwa Tanzania, hakuna director mkubwa wa level zake. Baada hapo tumeondoka, amepata tuzo mpaka za nanili za MTV na sehemu nyingine huko Afrima nini kapata. Saizi kwenye Nachana Sana pia tulifanya na director ni Deo Abeli. Ila unaweza kuona tofauti aliyofanya. Kwa tunajaribu kwenda juu zaidi, tunajaribu kufanya Kwa maandalizi na kila kitu kitakuwa cha Mbeya, mazingira ya Mbeya, watu wote ni wa nyumbani na watu wa Tukuyu na sehemu zao zote, na watu ambao wanacheza watu wa tamaduni wa nyumbani na kila kitu tunauza utamaduni. Ila director pia atatoka Dar.
Oh yeah.
Kwa tunaandaa mazingira, director atakuja, tutamaliza kazi katika utaratibu huo.
Tunakuwa karibu vipi na wewe sasa?
Agwe kange yone wakubukaga pa Instagram pale ni Msami Sanaa, Msami ART, Msami Art, sehemu zote za mitandao ya kijamii. Msami Art Facebook, Msamiati Twitter, Msamiati YouTube, Msami Art Instagram, sehemu yoyote. Na ni vyema wakatufuata kwa karibu kwa sababu tuna mengi, tuna mengi. Ikinja ndio kwanza tumekimaliza, tunaanza Ikinja kipya hiki sasa hizi. Kuna mengi, watu wameweza kuona tumefunga mwaka na project kubwa ya Bongo Records na Majani kaifanya. Bongo Records is back, Majani amerudi na Mungu mwema, Kiara kwa Rugano, sisi ndio ambao tumebeba utaratibu mzima. Tuko pale, unaweza akaangalia moto unawaka. Pia Januari na mara tutakuwa tuna Ndagha ambayo ni video. Tutakuwa tuna project nyingine ambayo itakutoka kwa director mwingine mkubwa, na sio director tu mkubwa, ina maana ni producer mwingine mkubwa kabisa ambaye tutafanya naye pia ametushirikisha. Kwa tuna mtiririko wa vitu vingi ambavyo vinafuata, na watu ambao wanatufuata pia wanaelewa. Sisi tuna tabia tu ya kuwa surprise tu watu na kuachia tu vibao pale YouTube. Unaweza ukaingia unakuta tuna video kadhaa. Hata na chana sana hamna mtu ambaye alikuwa anategemea kama itatoka, ila tukatoa tu kama exclusive, kama zawadi tu kwa shukrani kwa namna ambavyo walitupokea na machokodo.
Safi.
Uko umenye.
Ndagha.
Ndaga mwe, ndaga, ndaga.
Ebare, kutokea hapa Beipoa Shop na tumepiga story mo na moja kati ya wasanii wakali kutoka hapa nyumbani ambaye begani kwake kuna bendera ya uzalendo kutoka Green City Mbeya.
Kabisa.
Mimi naitwa Danny Love Mr. Amazing Instagram. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Kayuni TV Online. Aye?
Aye. Mwendaga, mwendaga, kiara batule, kiara batule banangu bosa, kiara batule mwe, kiara batule.